Lakini pia niipongeze Chuo cha Uhasibu Arusha. Hongereni sana kwa kudhihirisha kwamba mitaala yenu ni competence based. Hongereni sana. Matukio kama haya yanatudhihirishia kwamba ninyi kweli mmefundishwa competence based knowledge, skills and wider attributes. Sisi tunajivunia kama mkoa kuona chuo kinazalisha watu mahiri ambao ni wajasiriamali. Kwa hiyo chuo hakitengenezi tena wahitimu tu, bali sasa ni wajasiriamali. Wanakwenda kuchangamkia fursa zilizopo, wanakwenda kujiendeleza, kupata kipato na hatimaye kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi wetu wa Arusha. Hongereni sana Chuo cha Uhasibu. Nimepata nafasi ya kutembelea na kuona shughuli wanazofanya. Shughuli ni kubwa. Nimeshuhudia watu wanatengeneza nywele kwa kutumia migomba. Nimeshuhudia watu wamejiandaa kusafirisha mazao kwa cold rooms. Wana magari special. Nimeshuhudia mawazo ya kutoa mikopo, make wahasibu bana, ndio mambo yenu haya. Nimeshuhudia watu wenye mawazo ya bima. Kuna bima zingine very interesting, insurance kwenye mitihani, insurance sijui mzazi akiumia akashindwa kulipia ada mtoto, insurance ya mwenza akifa. Yote ni mawazo mazuri sana. Lakini pia nimekutana na watu wana mawazo ya kuwa na program ya project management hasa kwenye halmashauri. Amenielezea vizuri sana masuala ya ujenzi kwa kutumia tenda au force account, ambayo naona haya ni maeneo ambayo yana changamoto kwenye upande wetu wa serikali. Kwa hiyo hizi project wanazozitengeneza kabisa zinaenda kujibu changamoto ambazo zipo sokoni. Kwa hiyo serikali iko pamoja nanyi, hasa sisi hapa mkoani tuko pamoja nanyi kukusaidieni kuendeleza wazo hili, ili angalau tutengeneze sasa mabilionea, mamilionea waliotoka Chuo cha Uhasibu Arusha. Nimefarijika kusikia kwamba pia kuna programu ya uatamizi incubator. Ni wazo zuri sana na ni vyuo vichache vina hizi program. Basi niwasihi muitumie vizuri sana hii program ya uatamizi, na sisi tuko tayari kushirikiana na chuo kwenye malezi na ukuaji wa hao wanaoatamiwa. Jishikeni vizuri, yale mawazo mazuri miyalee vizuri. Mara nyingine inshallah tutahakikisha mkoa na hasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Christian Makonda atashiriki nanyi kuona huo uatamizi na ukuaji wa wajasiriamali.